TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Tupo hapa Nzega kwa ajili ya kushiriki na kuhamasisha wakulima matumizi sahihi ya mbolea. Lakini tunasema kilimo ni mbolea, mbolea ni kilimo. Lengo la kampeni hii, wizara imetupa lengo la kuandikisha wakulima kutoka kwenye ngazi ya tawi, shina, kata, wilaya milioni 7. Tunaandikisha wakulima ili tujue ukubwa wa maeneo, ana ekari ngapi, anahitaji mbolea ya kiwango gani, ili aongeze tija, ili tuongeze uzalishaji. Tumeshawaeleza ukitumia mbolea kwa usahihi. Kwa mfano kwenye ekari moja mahindi tunatarajia akifata kanuni bora za kilimo atapata kuanzia gunia mpaka 30 mpaka 45 kwenye ekari moja. Kwa sasa wanapata gunia 8, gunia 10. Sasa nini maana yake? Kwenye eneo lile lile atapata gunia 30 mpaka 45. Ataongeza kipato, tutaongeza mauzo nje. Ndio malengo makuu ya serikali. Kwa hiyo ataondoka kwenye umaskini, atakuwa ameongeza kipato chake kwa ajili ya kusaidia familia, lakini tutakuwa tumeongeza pato la taifa. Lengo pia lingine la Mheshimiwa Waziri na pamoja na serikali ya awamu ya 6 ni kwamba ikifika 2030 tuwe na zero importation. Viwanda vya Itracom Minjingu na viwanda vingine vidogo vidogo vimeanza kuongeza uzalishaji. Lakini tuna kampuni ya serikali TFC ambao nao wanaingiza mbolea, na mtandao wetu wa usambazaji kwa sasa tuna vituo zaidi ya 5670, mawakala zaidi ya 6,000 na kitu. Sasa wote hao wanasaidia kuhakikisha wananchi. Kwa usipojiandikisha upati mbolea ruzuku. Usipojiandikisha huwezi kupata hiyo nafuu ambayo serikali inataka upate. Kwa tunawahamasisha wananchi, tunaamini kanda hii ya kati watajitokeza kwa wingi, kwa sababu vituo vyetu vya uandikishaji viko kwenye ofisi za watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, maafisa tarafa na kwa madaiko pale wilayani.
Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha wakulima wa Tanzania kupata mbolea ya ruzuku. Sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania ambao tupo chini ya Wizara ya Kilimo tunaendesha kampeni ya Kilimo ni Mbolea. Lengo ya kampeni hii ni kuongeza na uhamasishaji wa matumizi sahihi ya mbolea hapa nchini, lakini vile vile kuhamasisha uandikishaji wa wakulima kwenye daftari la mbolea za ruzuku. Na kiujumla mpaka sasa hivi tunaona mwitikio ni mzuri. Wakulima wengi wameweza kufika hapa kiwanjani wanaandikishwa, kwa tuna matumaini ya kwamba wakulima wengi watapata namba ya ruzuku na matumizi ya mbolea yatazidi kuongezeka hapa nchini. Faida yake kiujumla ni kwamba matumizi ya mbolea yakiongezeka moja kwa moja tunaenda kuongeza usalama wa chakula hapa nchini. Kwa mfano katika hii wilaya ya Nzega kwa msimu uliopita tulivuna tani 1000, lakini kwa sasa hivi baada tu ya ruzuku tumekwenda kwenye tani 3000 za mazao ya chakula. Kwa ni jambo jema sana ambalo linatuongezea usalama wa chakula, kipato kwa mkulima mmoja mmoja na nchi kwa ujumla.
Itracom mbolea zao zinaitwa Fomi. Tuna mbolea za aina tatu na aina ya nne ni kwa ajili ya mazao maalum. Tuna mbolea kwa ajili ya kupandia, kwa ajili ya kukuzia na kwa ajili ya kunenepeshea. Na mbolea ya nne ni mbolea ambayo inatumika kwa mazao maalum hasa ya biashara. Kwa hiyo mbolea hii itakuwepo kwa zao maalum. Kwa mfano hivi karibuni itatoka mbolea ya parachichi, alafu itafuatiwa na mbolea ya tumbaku, chai na kadhalika na kadhalika. Mbolea za Fomi kwa kifupi zimepata tuzo kutoka TFRA, ndio maana tuko hapa kwenye kuisupport serikali kwenye huu mpango wa kuhamasisha matumizi ya mbolea. Tunashukuru kushirikishwa na kwenye kampeni ya uhamasishaji wa matumizi sahihi ya mbolea kwenye kanda hii ya Ziwa na nchi nzima, tukiunga mkono kampeni inayoendeshwa na TFRA. Tukimshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa sababu mbolea za Fomi pia ni mbolea za ruzuku kupitia kibali ambacho kimetoka serikalini.
Naitwa Nasara Ramadhani. Hii huduma nimefurahi sana kwanza, maana mwaka jana nilihangaika sana namna ya kuweza kupata mbolea.
Ile maana ukiwa na hauna ile namba ya kwenda kuchukulia mbolea, kwa hiyo kweli inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo nimefurahia sana kwa kusikia kwamba leo hii kama hauna namba ile ya kuweza kupatia mbolea uje ujisajili, nimefurahi sana. Nalima mahindi sana sana, nakuwa na dina kilimo cha mahindi. Nikijitahidi sana na uwezo wa kulima kuanzia eka 10. Baada ya kupata mbolea naweza kujitahidi zaidi ya hapo, nikalima hata eka 15.
Kasim Selemani Kitumbi. Hii huduma ya kilimo kwa ajili ya mbolea iko vizuri, tofauti na miaka ile ingine ya nyuma, kwa sababu ile miaka ya nyuma tulikuwa tukitaka mbolea tulikuwa tunaweza kufata Nzega ima Tabora, lakini kwa sasa hivi hasa mwaka jana imefurahisha sana, kwa sababu kila tulikuwa tunataka huduma unaingia kwenye maduka ambayo tulivyoelekezwa, basi unakwenda ile karatasi ambayo tuliokuwa umejisajili nayo, basi unapata mbolea kwa njia iliyokuwa njema. Hili kitu tumefurahisha nacho sana hasa.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.